Ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata taarifa kwa wakati, ni kusihi basi uweze kuifuatilia Voice Kitaa TV. Karibu ni kujuze taarifa nyingi mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia ama zimeendelea kujiri kupitia hapa. Lile dau ambalo lilitangazwa na uongozi wa Yanga kama motisha kwa ajili ya kuweza kuwapatia wachezaji baada ya mchezo dhidi ya Township Rollers. Taarifa ambazo tulipenyezewa hapa ni kwamba tayari walishapewa milioni 50 zao na biashara ikaishia hapo. Sasa wamepewa ahadi nyingine bab kubwa ama kubwa zaidi sasa, endapo watafanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League. Hapa naizungumzia Young Africans, Yanga, timu ya wananchi. Tayari umesha subscribe ama bado? Kama ni bado basi ufanye hivyo, lakini kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga kwa kusubscribe basi uendelee kubakia hapo hapo Voice Kitaa TV na usisogee sehemu nyingine yoyote. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Taarifa zote unazipata hapa exclusive na vitu vingine vingi mbalimbali ambavyo vinaendelea. Tulikupa taarifa ama tulikuwa tukikujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia ama tumekuwa tukipenyezewa hapa kuhusiana na Young Africans ama Yanga, mabingwa wa kihistoria, lakini pia wenyewe wanasema kwamba ni timu ya wananchi. Wakati huu wako jijini Mwanza kuendelea kujifua na kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, anaizungumzia CAF Champions League ambao watacheza dhidi ya Zesco United. Mchezo wa kwanza utapigwa siku ya tarehe 14, naizungumzia Septemba hii katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na timu hizo zitarudiana mwishoni mwa mwezi wa 9, kwa maana kwamba baada ya majuma mawili kupita basi wataweza kucheza mchezo wa marudio. Sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inacheza kwenye kiwango kizuri na kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwenye CAF Champions League kwa msimu huu 2019 2020, uongozi wa Yanga tena umeingia kwenye ahadi ama umewaahidi wachezaji donge nono zaidi ya lile la awali pia ambalo waliweza kuwapatia kama watavuka kizingiti cha Zesco United. Na kizingiti hiki kweli ni kizingiti kwa sababu watatakiwa kucheza michezo miwili kama kawaida, kwa maana kwamba home and away, nyumbani pamoja na ugenini, na wataanzia nyumbani kwenye uwanja wa Taifa, alafu baada ya hapo wataelekea pale nchini Zambia kwa ajili ya sasa kucheza mchezo wa marudiano. Wachezaji wa Yanga ambao watazawadiwa kitita cha pesa baada ya kuweza kuiondoa timu hiyo ama baada ya kuweza kufanikiwa kuitoa Zesco United nje ya mashindano hayo. Lakini pia kama una kumbukumbu vizuri, waliahidiwa kiasi cha shilingi milioni 50 kwa kila mchezaji kipindi kile ama wakati walipoitoa Township Rollers, na pesa zao tayari walikwisha kupewa kwa taarifa ambazo tuliweza kupenyezewa. Na sasa hivi imeelezwa kwamba dau sasa limepanda zaidi mara tatu kama wataweza kuisambaratisha Zesco United kwenye michuano hiyo na kuweza kutinga hatua ingine nzuri. Kocha mkuu Mwinyi Zahera pia anasema amepania kuweza kutinga hatua ya makundi ya michuano hiyo mikubwa kabisa hapa barani Afrika kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo dau la milioni 50 limeongezeka mara tatu, kwa maana ni kwamba ni zaidi sasa ya shilingi milioni 100 kwa kila mchezaji endapo wataweza kufanikiwa kuweza kupita katika hatua hii na kutinga katika hatua ya makundi kwenye michuano hii ya kimataifa. Kinachotakiwa ni kimoja tu, wachezaji kuweza kujituma zaidi, lakini pia mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki kuweza kujitokeza ama kuweza kusogea katika viwanja ama uwanja wa Taifa siku ya tukio ili kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans inafanikiwa kuweza kupenya katika hatua hii ya raundi ya kwanza na kuingia katika hatua ya makundi. Na ukata sasa unaondoka ama utaondoka, kwa sababu nafikiri wachezaji watakuwa na fedha na watakuwa na pesa nyingi na zitawafanya pia kuendelea kuongeza mapenzi na timu, lakini pia Motisha kama ambayo wanasema ndo wanachokifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa kwenye kiwango kizuri. Ukikumbuka kwamba kuna zaidi ya shilingi milioni 50 alafu uko uwanjani unacheza, inatakiwa uweze kujituma ili kuweza kuzipata fedha hivyo. Hakuna mtu ambaye anakula kiulaini, lazima ule kwa jasho bana. Andika maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, halafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaweza kufikiwa na taarifa hizi pasipokuwa na wasiwasi popote pale ambapo utakuwepo. Basi subscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele, hiyo itakuwa inakupatia notification kila ambapo taarifa hizi zinakuwa zimeweza kuwekwa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante na heshima kwa wewe ambaye unaiamini na unaifuatilia Voice Kitaa TV. Zaidi ya dau la awali milioni 50 imekuwa mara tatu yake sasa. Unaweza ukapiga hesabu ni kiasi gani endapo tu watafanikiwa kuweza kuitoa Zesco United, timu ya wananchi. Wawekezaji ni wananchi. Yanga mbele daima.